What are you wearing today? Umevaa nini?
Vitu ambavyo vinapita kwenye runway huko Paris Fashion Week, Milan Fashion Week. Yeah, inspired by African culture, Maasai culture, South African culture, you put together and then inaenda kwenye runway za kimataifa. Nimekujibu swali lako tafadhali ndugu mtangazaji.
Ah, nimeuliza tu umevaa nini? Lakini hujanijibu.
This is a Masai shuka ambayo it's a Masai shuka ambayo nimeamua kuivaa tofauti na vile ambavyo Masai wanavaa. So ni kitu ambacho kimepita kwenye runway, kwa sababu kwenye runway za Paris Fashion Week last time walipopitisha, walipitisha kama hivi ambapo nimei design. So ikauzwa sana na ikawa imeonekana vizuri zaidi. Tushazoea kumuona Miriam Odemba akivaa huko kwetu kwetu Bongo Bongo, na South Africa tumeweza kuona watu wengine wanavaa, lakini kwa hapa sasa nimeamua mimi mwenyewe kuja kui squeeze.
Okay, kwa hiyo hii ndo trend ya right now kwamba ya inayoendelea Bongo. Sipitwi.
Hamna kupitwa. Ukipitwa mwenzangu, mwisho wa siku unaweza ukajishangaa maisha yako yamekatishwa katikati. Hamna mambo ya kupitwa saa hizi.
Maana nimemwona also Hamisa Mobetto na Nandy nao wameamua kutokupitwa na hii trend ya hivi viatu ambavyo muda kidogo nyuma tuliona kwa Rihanna.
Oh, okay, fine, fine. Nimeona hicho kiatu ambacho nimekiona. So mi naanza na moja moja. Nafikiri nianze na Nandy kwa sababu ndio ilikuwa kwenye Afrima.
Afrima Yasra pamoja na Alikiba actually, yeah.
Big up to you Nandy kwa kushinda tuzo. Pamoja na Ali Kiba, shout out to you guys. Pia pamoja na Feza Kessy, pamoja na kuchukua tuzo, lakini kuingia tu kama nominee wa tuzo tayari wewe ni mshindi tayari. So umeshinda vile vile. Kwa hiyo tuanze na Nandy. Nandy, kiatu chako ulichokuwa umekivaa tulikielewa zaidi, lakini apart from that mimi nilikielewa pia kiatu cha Hamisa Mobetto. Although kiatu cha Hamisa Mobetto kilikuwa kama kimepigwa na radi, yani kimekaa kama kinaomba uji. Yani sasa kimekaa yani hakieleweki.
So kwa sababu ya pozi lile aliyokuwa amekaa, si unajua Hamisa mapozi yake, labda ndo maana ika.
No, pozi, lakini kiatu kimekuwa kama hakieleweki, kimekaa kama yaani hakieleweki kwa kweli. Kipo kama kiko juu juu. Sasa wakati naendelea na picha zaidi, naona ukaniambia kwamba Rihanna, Robyn Fenty pia aliwahi kuvaa hicho kiatu miaka ya zamani.
Yes.
So vitu vya Marekani vinatoka Marekani vinakuja Bongo na watu wanakuja na kidevelop vizuri na kunakuwa sawa zaidi. Kasoro tu sijaona viatu vya Rihanna vile alivyovalisha Laila.
Na no, kidogo kidogo tunaenda of course. Alafu vile viatu vya Rihanna vijavalishwa nylon. Yaani nylon iko kwa juu, lakini kwa chini huku kwenye soli, yani kiko kawaida.
Pako kiko kawaida.